Received a major boost after the World Bank announced 3 billion shillings funding for urban development in the area. The funds to be disbursed next financial year will help upgrade Githunguri, Kabete, Lari, Juja, Gatundu and Githurai to municipality status. Now, speaking in Kiambu town, Governor Kimani Wamatangi said each municipality will get between 400 million shillings and 500 million per year for tarmacking of roads, water connectivity, sewerage, street lighting and modern markets and other infrastructure. In addition, Thika Town will become an industrial smart city, will get an allocation of more than 1 billion annually for development.
Ruiru ambazo zimekuwa na municipalities, utaona kwamba their parkings, their roads are well done. Lakini ukienda places like Juja, Lari na kule Kabete kwenye hakuja kuwa na municipalities, those places zimekuwa zimebaki nyuma for so long.
Manufaa ambayo yanafaa kuenda kwa watu ya Thika haitaenda. Thika ni Kiambu. Kana ti watu itu. Watu wa Thika wakipata Thika City kwa kila mwaka wako na benefit ya zaidi ya 1 billion. Majority of the people, kulingana vile wameniambia, they want Thika to be transformed. Ndio ikuwe mahali pazuri. Ndoto yangu kama governor ilikuwa ni kwamba hii pesa mnapata, hii mnaona tunapata saizi, hii 6 municipalities itatuletea karibu 3 billion kwa kila mwaka. 3 billion. Tukiongeza hiyo billion moja tunapata 4 billion. Kwani tutajikuna tukiwa na hiyo pesa?
You are watching Weekend Prime. Coming up shortly, bandits injure one person, steal over 126 livestock in Samburu.